Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake za kutufanya leo hii ni wazima wa afya na kukusanyika katika masjidi hii adhim kwa lengo la kukumbushana mawili matatu. Hadha fadlu min Allah alaina. Fi alhaqiqa, mimi ni muqaddima, yani mimi ni utangulizi wa mashekhe ambao wataongea rasmi. Mimi ni kifungua kinywa, kama ni chakula mimi ni chai, na chai huwa haishibishi siku zote. Kwa kama mnasubiri kushiba kwangu hamtoshiba, mtasubiri chakula. Almuhim, hapa mbele kuna mashaikh na mashekhe zaidi yangu. Kwa hiyo hao ndio watapata muda mzuri kabisa wa kuongea maudhuati mutaaddida. Lakini pamoja na hivyo, nikumbushe tu mawili matatu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kufanya matendo mazuri yoyote yule, awe mwanamke awe mwanaume, awe maskini awe tajiri, yoyote yule, awe Mwarabu awe Mwafrika awe mzungu awe Mchina, kabila yoyote, utaifa wowote ule, man amila salihan, mwenye kufanya matendo mazuri, min dhakarin au untha, mwanaume au mwanamke, wa huwa mu'min, hali ya kuwa ni mu'min, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa uhai mzuri. Wala najziyannahum, na siku ya kiyama tutawalipa ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, ujira wao kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya. Katika aya hii kuna fawaid mutaaddida, kuna faida nyingi sana. Faida ya kwanza, anna al-islama dinun alami, kuwa Uislamu ni dini ya ulimwengu mzima bila kubagua, kwa sababu amesema man, Na man ni katika siyagh za umum, inaonyesha yoyote, na hii imefasiriwa katika aya mbalimbali ikiwemo qauluhu ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ikiwemo Allah aliposema, na hatukukutuma ewe Muhammad, hatukukutuma isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Idhan alislamu dinu alami, Uislamu ni dini ya dunia nzima, haibagui. Na hii inaashiria madhhabu ya ahli sunna wal jamaa huwa alladhi yusaddiqu hadhihi alayat au hadha at-tawjih ar-rabbani. Manhaji ya ahli sunna ndio ambayo inasadikisha haya maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma madhahib ukhra hususan ash-Shi'a ar-Rafidha, wao wanaunsuria katika dini, wanaunsuria katika dini, na hii iko wazi katika vitabu vyao na imebainishwa katika vitabu vyao. Na unsuria katika dini kwamba ni dini ya watu fulani, huko hata katika Mayahudi kwamba wasiokuwa wao ni abidul lahum, ni watumwa kwao. Kwa hiyo hii manhaj ni manhajun rabbani, na ndio manhaji ya haq. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hiyo manhaj inaonyesha kuwa Uislamu ni dini alami. Man amila salihan, akasema salihan, mazuri, mema, yani matendo mazuri. Na hapa pia nastambit minha faida, tunapata faida kuwa matendo mazuri yanazingatiwa yakifanywa na yoyote, na kuwa wote wanalipwa sawa bila kujalisha huyu aliyefanya tendo zuri hili ni kabila gani, ni taifa gani. Matendo yote mazuri sawa sawa amefanya Mwafrika, Mzungu, Mwarabu, wote wanalipwa sawa kulingana na tendo lenyewe na ukubwa wa utendaji wake. Man amila salihan min dhakarin au untha, aliposema min dhakarin au untha, nastambit, napata faida hapa kuwa Uislamu si dini iliyobagua mwanamke kama anavyodai baadhi ya al-aada, baadhi ya maadui wa dini hii, kuwa Uislamu umembagua mwanamke. Sasa pamoja na kuwa ameshasema man, lakini pia akasema min dhakarin au untha, ili kuweka wazi kama kuna shubha kuwa Uislamu hauzingatii mwanamke kuwa analipwa, anaweza akalipwa kwa mema yake, basi mtu huyo asahau. Na hii ni dalili kuwa mwanamke pia anahitajika atoe sadaka na analipwa, aswali na analipwa kama anavyolipwa mwanaume, atoe wakfu anapata thawabu kama anavyopata mwanaume, aende hija kwa masharti yake maalum, afunge, awe na birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili, ashikamae na sunna, aachane na bid'a mwanamke kama alivyokuwa mwanaume.
Taban kuna mambo ambayo ni hususan kwa wanaume na kuna mambo ambayo mwanamke haruhusiwi kuyafanya. Kwa mfano imamu msikitini, kwamba mwanamke akaja akatuswalisha, lakini matendo yote yaliyobaki ni sawa, na kwamba kuna dharura zingine mwanamke anapokuwa katika dharura zake hawezi kuswali, hawezi kufunga. Hizi ni hususia maalum, mambo maalum ambayo ni machache kulinganisha na yale ya ujumla ambayo yote tuko sawa. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, kisha akasema wa huwa mu'min. Nastambit hapa tunapata faida kuwa matendo mema hayazingatiwi isipokuwa matendo ya mu'min. Matendo mema hayazingatiwi inda Allah, yani halipwi thawabu aliyefanya matendo hayo isipokuwa mu'min. Ama kafir hana thawabu inda Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano kafir anaweza akafunga, manasara wanafunga, lakini funga yao hakuna chochote inda Allah, kwa sababu sharti la kukubaliwa funga ni alislam. Kafir anaweza akatoa sadaka, lakini inda Allah hana thawabu. Kafir anaweza akatoa msaada kumsaidia mtu, lakini inda Allah hana thawabu, kwa mujibu wa maelekezo ya dini yetu. Lakini Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ameashiria kitu fulani katika masala haya kwamba kafir anaweza akafaidika kidogo na sadaka yake ya duniani kwa vitu vya kidunia, mambo fulani fulani yakawa mepesi kwake, akapatwa na urahisi fulani katika baadhi ya mambo fulani fulani, lakini inda Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hana chake, wa huwa mu'min. Idhan sharti la al-a'malu salihah, sharti la matendo mazuri kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala al-iman. Wa huna yadullu dalalatan wadiha ala ni'mati al-iman, na hapa inaonyesha wazi neema ya iman, kuwa mtu ni mu'min ajue hiyo ni neema kubwa ambayo ameipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa asingekupa taufiki Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa mu'min, basi ungekuwa kafir. Elewa kwamba kuwa mu'min ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si ujanja wetu. Yani kuwa sisi ni waumini, hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na si ujanja wetu, kwamba mimi nimejichagua, mfano nikazaliwa katika bia ya Waislamu na nikawa Muislamu, nimejichagua hivyo. Wako watu wamezaliwa katika bia ya makufari na kawa kafir. Sasa jifikirie wewe ungezaliwa katika bia ya makufari halafu ukawa kafir, maana yake hii neema ya Uislamu usingekuwa nayo mpaka atake Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan kuwa mtu mu'min ni neema kubwa ambayo uishukuru. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, na kushukuru katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo matatu. Jambo la kwanza al-i'tiqad, tashihu al-i'tiqad, ni kusahihisha itikadi yako. Kwa maana ikiwa itikadi yako ni batila, ni batil fasid, Sahihisha hiyo itikadi sahihi katika masaili zote za aqida. Ikiwa nia yako katika ibada zako si sawa, sahihisha nia yako. Mfano, kama ni talib ilm unasoma ili uwaonyeshe watu, sahihisha nia yako. Ili ushindane na watu, sahihisha nia yako. Ili uwe mashuhur, sahihisha nia yako, kwa sababu hayo ni maasi. Jambo la kwanza ni hilo. Jambo la pili, alfi'l, matendo yako ya viungo, kusujudu, kurukuu, kusujudu, kurukuu, kuhiji na mengineyo, yote ni katika shukr. Na jambo la tatu, alqaul, maneno yako, qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an, al-adhkar, kuleta adhkar mbalimbali. Na haya mambo mawili ni mtihani mkubwa leo hii kwa watu wengi, qira'atul Qur'an wal adhkar, kusoma Qur'an na adhkar. Tumekuwa na uvivu mkubwa sana katika masala haya, usomaji wa Qur'an na adhkar, yani kuleta adhkar sawa sawa baada ya swala au muda wote tukaleta adhkar, kusoma Qur'ani kwa wingi. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, hadithi maarufu. Bora wenu ni msomaji wa Qur'an akajifundisha Qur'an, ta'allama al-Qur'an akajifundisha, wa 'allama na akifundisha, au akisoma tu Qur'an mwenyewe akakaa anaisoma Qur'an, ni mbora huyo, taban akifanyia kazi. Idhan ash-shukr yakunu bihadhihi thalatha, kwa haya mambo matatu: bil'itiqad walqawl walfi'l walqawl, au walqawl walfi'l. Tusiposhukuru neema hii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya haya matendo mazuri ya kiitikadi na vitendo na akwali zetu, tusipofanya hivyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akatuondoshea hii neema yake, anaweza akaiondosha. Na ndio maana siku zote tunahitajika tuombe dua Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati. Allahumma thabbit qalbi ala ta'atik, E Allah, nithibitishe moyo wangu katika kukutii. Lazima kuomba thabati, usijiaminishe kwamba mimi ni shafii, mimi tayari. Hapana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe alikuwa anaomba dua ya thabati. Ikiwa huyo ni Mtume Allah subhanahu wa ta'ala, nahnu man, sisi ni kina nani? Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, akasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamhuisha uhai mzuri. Qila fi dunya, kama ilivyokuja katika tafsiri, kwa sababu akhira amesema wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Idhan fi dunya falanuhiyannahu hayatan tayyiba fi dunya, ay fi dunya, ay fi dunya, tutampa uhai mzuri duniani. Ni upi uhai mzuri? Je, uhai mzuri ni kuwa tajiri tu? Je, uhai mzuri ni upi? Uhai mzuri ni uhai wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambao utakupa kinaya, utakukinaisha, utakupa qanaa, utakupa al-itminan, utakupa kanaa na utakupa utulizano wa nafsi. Yaani tunaweza kuwa una pesa tajiri, Lakini huna utulizano wa nafsi. Na kama huna kanaa, hata uwe na mamali, uwe na tajiri namba moja duniani, bado utataka kuongeza mali, na wewe unaweza ukafanya lolote alimradi upate mali, kama huna kanaa. Idhan alitminanu nafsi, utulizano wa nafsi na qanaa ni katika hayatan tayyiba. Kwa maana yake ni kwamba mtu anaweza akawa maskini lakini ana hayatan tayyiba, ana iman, halafu ana tuminan, halafu ana qanaa. Na pia kwa sababu imani imejaa katika moyo, ana imani kubwa kabisa katika mlango wa alqada wal qadar. Na mlango wa alqada wal qadar ndio unaondosha mashakili makubwa na mengi sana ambayo yamejaa katika jamii. As'alu Allah subhanahu wa ta'ala lana wa lakum alhidayata wat tawfiq, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.